Karibu Dodoma.
Asante sana, nimefika Dodoma kuzuri.
Koti kubwa.
Koti kubwa naona.
Sisi wenyewe tushazoea, unaniona?
Sasa, mimi hali si naona Dodoma ina nataka kufanya kama mapambano na nyanda za juu kusini.
Tunakimbizana.
Tunakimbizana kwenye baridi sasa hivi. Naam.
Sisi tuko fresh.
Naona mko fresh.
Karibu sana Dodoma.
Sana nimefika Dodoma.
Baridi sisi tushaizoea. Hali ya hewa. Sasa umetoka kwenye chupa ya chai umekuja kwenye friji.
Lazima niendane na mazingira kidogo, vinginevyo hali itakuwa si hali.
Naam.
Naam.
Hiki ni kipindi cha Tunatekeleza ambacho hii leo kinakujia kutoka makao makuu ya nchi Dodoma. Niseme hivi, tuko bado katika anwani za makazi kutoka visiwa vya marashi ya karafuu visiwani Zanzibar kwenye uchumi wa buluu kuelekea Dar es Salaam kwenye jiji la kibiashara, na sasa mambo yote tunamalizia makao makuu ya nchi Dodoma. Jina langu Eshe Muhidin, nimemkaribisha mzungu.
Mzungu huo kukuzidi. Mimi ni Esero Mafuru. Kuwa nikisema nashirikiana na mwenzangu Eshe Muhidini, kazi ndio hii hapa.
Lakini uliniacha. Na wewe unajua kama mimi Zanzibar napapenda. Alafu ukaniacha ukaenda Zanzibar peke yako.
Sasa leo ni heri kwamba nilikuacha Zanzibar na Dar es Salaam, nimejileta Dodoma.
Umejileta mwenyewe.
Naam.
Naam, tuko katika anwani za makazi kama nilivyosema, na tunaanzia nyumbani. Nikisema nyumbani ni TBC, ofisi za TBC makao makuu ya nchi, ndivyo tunazoziita. Hakuna kanda ya kati.
Hakuna kanda ya kati sasa hivi ni makao makuu.
Tunaanzia, wanasema wazungu, charity begins at home.
At home.
Hebu tuangalie na sisi tunapiga kelele, tunapita huku na huku, tunasema anwani za makazi. Vipi TBC? Anwani za makazi? Naam. Esero, hatujaandika na chaki sisi.
Naona huku hakuna chaki wala mkaa. Dodoma ameanza kuupiga mwingi tena, hapa ni namba 2 tu.
Namba 2. Hatari.
Hatari sana.
Tunasema TBC tuko vizuri, maanake unatakiwa kuwa mfano.
Naam.
Wewe mwenyewe unatakiwa kuwa mfano. Kwa hiyo sisi tunaanzia hapa leo makao makuu ya nchi Dodoma, lakini tunaanzia hapa katika ofisi za TBC makao makuu ya nchi. Tuko na namba 2. Ndivyo tulivyo, lakini tutaendelea kukuonyesha na mtaa ambapo TBC upo hapa Dodoma. Lakini katika mtaa huu Esero, si tumejaliwa bwana. Unajua sisi mama yetu ni Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Sasa ofisi makao makuu yako Mtumba, lakini kwa hapa katikati ya mji ofisi pia ziko katika mtaa huo.
Sio mbali.
Kwa hiyo kutoka hapa nikiitwa na viongozi mbio, unatoa mbio unakwenda. Tuko mtaa mmoja na tutaonyesha watazamaji wetu. Hiki ni kipindi cha Tunatekeleza. Tuko na Venance Leon mtaalamu. Mimi na Esero Mafuru tutakupitisha katika maeneo mbalimbali ambayo ni alama ya makao makuu ya nchi Dodoma.
Naam, Dodoma, makao makuu ya nchi, nyumbani kwao zabibu adhimu kabisa Tanzania. Kama Singida, hapa ni kati mwa nchi pia. Utahitaji kuzisafiria kilomita 451 kutoka Dar es Salaam hadi mji huu yalipo maskani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Ikulu ya Chamwino. Tembo ya Dodomela ni sauti hapana shaka za wenyeji baada ya tembo waliopita zama hizo eneo hilo kutokana na utepetepe wa ardhi wakazama hapo. Kwa mintarafu hiyo wakaanza kupaita Idodomia, na ishangazi kusikia ikiitwa Dodoma hata leo. Tunatekeleza inaweka kando kidogo usuli wa historia hiyo. Kuhusu anwani za makazi ndiyo ngoma inayochezwa kote nchini sasa. Kwa Dodoma nao hawajajitenga na hili. Ni kwa staili gani na utekelezaji wake waendeshwa hapa? Tunabisha hodi katika kata ya Ipagala, mtaa wa Mlimwa Kusini. Mwenyeji wetu hapa ni Samuel Masilia, mwenyekiti wa mtaa huu. Anayo tathmini ya zoezi hili kwenye eneo lake.
Zoezi la anwani ya makazi kwa maana ya postcode hapa mtaani kwetu lilianza tangu mwaka 2017 ambako lilianza na zoezi la kusimika vibao pamoja na kuweka majina ya mitaa, na zoezi hilo kwa muda wote lilikamilika kwa asilimia 90, isipokuwa asilimia chache zilizobakia ni kwenye changamoto tu pale ya kubadilisha majina ambayo hayakuwa sahihi. Na namna ya kupata majina haya tulizingatia taratibu zote, ikiwa ni pamoja na ushirikishwaji wa wananchi kupitia mikutano ya mitaa, ndipo tulipopata majina sahihi. Kwa sasa hivi tunaripea yale majina baadhi ili tuweze kukamilisha zoezi. Na kwa sasa mchakato umefikia hatua nzuri ambayo miezi miwili iliyopita tulikuwa na vijana ambao walikuwa wanaingiza taarifa kwenye mfumo. Ina maana ukidownload moja kwa moja application ya NAPA utaweza kupata makazi yako. Kwa hiyo tulipokea vijana kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma ambako waliweza kufanya zoezi hili kwa takriban miezi miwili na kulikamilisha. Hivi sasa tupo katika mtaa wa Keba ambako moja kwa moja inaonyesha namna gani unaweza ukafika kwenye makazi yako kwa mtaa huu wa Keba. Na zoezi la kuingiza taarifa za makazi kwenye mfumo limefanikiwa, japokuwa pana changamoto ndogo ambazo ni za kijamii, ikiwemo changamoto ya kimtandao pamoja na jiografia ya maeneo ambayo ilipelekea wale vijana wasiweze kuingiza taarifa kwa usahihi. Changamoto ya kwanza ni ya kijiografia katika ufanikishaji wa zoezi hili. Unaweza ukafika jiografia ya sehemu husika, jua ni kali na ni kweupe, hakuna nyumba. Kwa hiyo ilikuwa inawawia vigumu wale vijana wa kutekeleza zoezi ambako wanafikia hatua ya kuchoka na namna kama hizo. Lakini changamoto nyingine ni upataji wa plani, ina maana ramani ya eneo husika, ili waweze kujua hichi kiwanja ni cha wazi, ni cha makazi au ni barabara. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tulikumbana nayo sana na vijana iliwasumbua, kwa kuwa tulikuwa hatuna ramani za eneo husika ili tuweze kuingiza taarifa kwa maeneo ambayo ni ya wazi. Changamoto nyingine ilikuwa ni wakati wa kuingiza anwani kwenye mfumo. Zoezi hili liliathiriwa sana na kuyumba kwa mtandao. Wale vijana walipokuwa wanapita baadhi ya sehemu, unakuta mtandao upo chini, basi anaporuhusu taarifa au kukliki taarifa ziingie kwenye mfumo zinachukua muda mrefu kulodi, yani kuingia. Kwa hiyo anajikuta ametoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine ili kusave time yake ya nyumba alizopangiwa kwa siku. Hatimaye anajikuta baadhi ya taarifa za makazi nyingi hazijaingia. Na hivyo sasa, kwa sasa kwa kupitia Wizara Jiji la Dodoma tumepokea mwongozo ambao ni fomu maalum sasa inayomruhusu kila mwananchi aweze kuingiza taarifa zake. Anafika ofisi yoyote ya serikali ya mtaa au ofisi ya mtendaji wa kata, anajaza taarifa zake kwa fomu maalum. Baada ya hapo anazipeleka ofisi za TEHAMA. Akifanya hivyo taarifa zake zinaweza kuingizwa kwa usahihi kabisa. Baada ya hapo anaweza akatafuta jina lake kwenye mfumo. Kwa mtaa wangu wa Mlimwa Kusini ni takriban asilimia 90 tumefanikiwa kusimika nguzo pamoja na kuweka vibao ndani ya mtaa wetu. Ukizingatia zoezi hili lilianza tangu mwaka 2017. Kwa hiyo ilipofika kipindi sasa serikali imeamua serious sasa kulivalia njuga, sisi tayari tulikuwa tupo kwenye utaratibu huo, na kwa sasa tunamalizia asilimia 10 chache tu za kurekebisha baadhi ya majina ambayo yalileta changamoto. Sisi kwanza tunaipongeza serikali kwa kutuletea mfumo huu wa anwani za makazi, kwa maana ya kila mwananchi kujua taarifa zake sahihi za makazi, na tunaishukuru sana serikali kwa kufikia hatua hiyo. Lakini pili, na washauri wananchi kuendelea kuifokea na kuifurahia huduma hii. Kwanza tumepata ushirikiano mkubwa sana kwa wananchi, na kila mwananchi kwa sasa anatamani kujua taarifa zake. Raha ipo hapa, mwananchi anapo download application ya NAPA akaingiza taarifa zake sahihi, anaona mpaka uhalisia wa jengo lake. Kwa hiyo hicho kimewafurahisha sana wananchi na kuipenda sana huduma hii.
Baadhi ya wakazi hapa wakiwemo maafisa usafirishaji maarufu bodaboda wana neno lao.
Tukizungumzia kuna swala la anwani za makazi. Anwani za makazi zimekuwa ni kitu ambacho kinatupa sisi wasafirishaji urahisi wa kujua kwamba ni sehemu gani ambapo mteja anapopatikana kwa urahisi. Ni tofauti na zamani, anakuelekeza tu kwamba tu njoo sehemu fulani utakuta hivi na hivi, lakini kwa sasa hivi inakuwa ni rahisi. Kwanza kuna vibao vya mitaa, alafu pili kuna namba za nyumba.
Anakuelekeza njoo hadi sehemu fulani, utakuta kibao kimeandikwa mtaa fulani. Kwa mtaa ukisogea mbele utakuta nyumba namba fulani. Kwa hiyo anwani za makazi zimekuwa ni nzuri na zimekuwa ni rahisi sana kwetu sisi, yani zimeturahisishia kitu fulani. Ndio ni changamoto ambazo zishainikuta mara nyingi, sio mara chini, mara nyingi sana, kwa sababu unaweza ukapigiwa simu uende sehemu ambayo hujawahi kuifika, alafu mtu anakuelekeza kwamba njoo utakuta hivi na hivi na hivi, inakuwa kwa kweli ni ugumu kufika pale sehemu alipo. Mwingine anakupa na kuelekeza yeye yupo ndani. Umeona? Hajakuelekeza mtaa, hajakuelekeza namba ya nyumba, anakuambia tu njoo hadi sehemu fulani utanikuta. Ukifika pale hayupo. Unaanza namba hivi kuzunguka kuuliza huku kuuliza huku, mwisho wa siku unakuta muda umeshakwenda, alafu mtu mmoja hujaonana naye unaondoka. Sisi hapa tunazungumzia serikali kwamba imefanya kitu kizuri na pia imekuja kuturahisishia sisi wasafirishaji kwamba tunapopewa hata mzigo tupeleke sehemu fulani, kwetu sisi nakupo ni rahisi kufikisha kwa wakati na mtu yule muhusika kuonana naye pasina kupoteza muda.
Zamani kweli tulikuwa tuna sehemu tunakaa, lakini tulikuwa tuko wachache. Kwa hiyo kuhesabiana tulikuwa tunaweza tukajuana tu, kwa sababu unajua pale eneo kwa fulani, pale kwa fulani, tulikuwa tunajuana kwa namna hiyo. Ilikuwa ni rahisi sana kuliko sasa. Maana sasa hivi watu wamekuwa ni wengi, alafu makazi naye yamekuwa tu ya mbanano, watu wamekuwa kwa ujumla tu wamebanana watu. Mtu ana sehemu kadogo tu hivi. Lakini sisi kwa tule tuna eka 10, mtu unaweza kukaa katika sehemu ya eka 10 peke yako. Tofauti na sasa, sasa hivi unakaa labda katika sehemu ya labda miguu 15 kwa 20. Sasa ndio unakaa hapo sasa na mwenzio naye anafuatia. Kwa hiyo tumekuwa tuko wengi sana kuliko zamani. Kwa hiyo makazi ya zamani ilikuwa ni mazuri kwa sababu tulikuwa tuko mbalimbali. Tulikuwa moja moja. Kwa hiyo tulikuwa tunajuana kwa haraka tu, pale kwa fulani, pale kwa fulani. Hata mgeni akiingia tunamjua kwamba fulani kaingia, fulani kaingia. Ana mgeni fulani, fulani ana mgeni fulani leo. Lakini sasa hapo hata mgeni akiingia huwezi kujua. Maana tayari banana umezidi. Hii inastahili kuwa sawa. Hiyo ni sawa kabisa. Kwa sababu hiyo anwani sisi tumeipenda kwa sababu moja, kwa sababu inatambulisha nyumba hadi nyumba. Kama tulivyokuwa tunatambuana sisi zamani. Kwa hiyo imerudi tu katika ile mfumo wetu wa sisi wa zamani. Kwa sababu mtu kutambulika unapoishi ndio vizuri zaidi kuliko hata kama kuna uhalifu umefanyika pale, mtu anagundulika kabisa kwamba fulani ukoo fulani ndio umefanya uhalifu. Kwa hiyo mnagundua haraka. Lakini sasa hivi mbanano huu hata mchawi huwezi kumjua. Maana mmekaa mmebanana, mtamjua hata mchawi kweli? Lakini zamani mchawi unajua ile nyumba ile ya wachawi ile. Lakini sasa huwezi kujua. Na hata kama wavivu unajua kama nyumba ile wavivu. Kwa hiyo zamani sisi tulikuwa hata kuoa huwezi kuoa kwa mtu mvivu, kwa mchawi. Na unaona bana, serikali ifanye tu hima. Wafanye haraka hii mambo yafanyike kwa mara moja. Lakini sasa wanachukua muda mrefu. Wanachukua muda mrefu atambue. Sasa tukishatambua wale waliokuwepo, basi wanayekuja naye vile vile tutakuwa tunatambua kwa urahisi. Maana anakuja mgeni unamwambia huyu nani kaingia pale, mbona muona mtu anajenga pale nani yule? Mnatambuana haraka. Lakini sasa hivi hapo huwezi kumtambua, hata mtu anakuja mgeni mwingine huwezi kumtambua. Lakini wafanye serikali haraka.
Mtaa wa Mlimwa Kusini ni jirani na ni mwenyeji pia wa barabara ya Hombolo. Vijana wa bodaboda wakatuvuta shati kunong'ona neno juu ya tamu ya anwani za makazi.
Tulichokuwa tunafanya, kwa sababu tulikuwa tujafikiwa na hizi anwani za makazi, tulikuwa tunachukua mzigo na kupewa namba ya simu tukupeleka kwa muhusika, ambao tulikuwa tunafika maeneo unakuta tunapewa maelekezo. Kwa mfano tunafika Royo, tunaambiwa ukifika Royo angalia mkono wa kushoto au angalia mkono wa kulia, utaona nyumba ina bati fulani, au ukifika mitaa hiyo nipigie simu. Ile itatusaidia kazi sana, kwa sababu kwa sasa unaambiwa bwana, naomba uniletee mzigo nyumba namba fulani, ambao ukifika pale ni urahisi zaidi. Ukiangalia namba unajua kabisa nimeshafika sehemu husika. Ni kwetu sisi tunasema ni kwamba ni kitu ambacho kinaturahisishia kazi zaidi.
Kwa kwetu sisi wasafirishaji itatusaidia kupata kwa urahisi sehemu unaoenda, unaweza kuipata kwa urahisi zaidi, kufika bila kuhangaika. Serikali tunaishukuru kwa kuleta anwani na makazi, kwa sababu inaturahisishia sisi wasafirishaji tusio tunahangaika kupata Kazi ya kumpakia abiria na kuanza kuhangaika kwenda sehemu anayoenda.
Ni wazi kwamba kabla ya kikao na wakuu wa mikoa kuhusu zoezi la anwani za makazi mnamo Februari 8 mwaka 2022 na Rais Samia Suluhu Hassan hapa hapa Dodoma, Dodoma hii iliwahi kupitia mfumo huu wa utambuzi wa mitaa, barabara na baadhi ya maeneo yake awali. Ni dhahiri ukiwa mjini Dodoma, katika pitapita zako umezishuhudia baadhi ya barabara zenye majina ya nambari. Kwa yule hajawahi kufika Dodoma, karibu uzuru hapa mjini na usistuke kukutana na barabara ya 6, kisha uvuke kwa mwendo usiobugdha kuifuata barabara ya 7. Haichoshi wala kutokwa jasho mwili kuelekea barabara ya 8. Kabla hujahisi kutafuta hata maji kupoza kiu, utakaribishwa na pilikapilika zilizoko barabara ya 9. Vivyo hivyo kutambaa na utalii wa mji na shughuli zake kuzifikia barabara za 10 na hata kuhitimisha na ile ya 11. Mzunguko huu ama roundabout hii ndipo hisabati ya safari na kilomita zote za Dodoma zinaanza kusomwa. Itakuelekeza uendaye Jamatini, itazunguka nawe kwa uzuri kukuelekeza ufike mahakamani, na kama unaitafuta hospitali ya mkoa kwa afueni ya kiafya, basi nafsi kwatu, vibao vya maelekezo viko hapa. Haya sasa, mjini kuna bunge, nyumbani kwao wajumbe watumwao na Watanzania kuwawakilisha hapo. Ofisi ya mkuu wa mkoa na taasisi nyingine pia zinafanyia shughuli zake hapa. Wakati huu twende kusalimiana na wananchi baadhi ya maeneo ya pembezoni. Tunakita kambi kata ya Chang'ombe, mtaa wa Chang'ombe Juu. Tunaukuta wenyeji tuli wa Simon Jumi maarufu Mzee Mkali, ni mwenyekiti mtaa wa Chang'ombe Juu, pamoja na wakazi hapa wanazijua A, B, C, D zote juu ya anwani za makazi.
Zoezi la sensa za makazi kwenye mtaa wangu, kwanza serikali ilianza kutoa elimu kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Baadaye na sisi wenye viti tukaomba tutoe elimu kwenye mkutano ya wananchi ili tuwajulishe kuwa zoezi hili ni muhimu sana kwa wananchi, kwa sababu baadaye kama una mzigo kutoka Ulaya, kutoka Marekani, kutoka wapi, hautapitia tena posta au utakwenda tena posta kufuata. Itabidi mzigo uje moja kwa moja kufuatana na namba yako ambayo imekuwa kwenye nyumba yako. Kwa hiyo zoezi hili ni muhimu sana kwa sababu ndio teknolojia ya sasa. Kwa hiyo naomba kila mtu zoezi litakapoanza basi atoe ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo narudia tena kusema kwa zoezi lilianza kwanza kwa serikali kuanza kutoa elimu kwetu sisi viongozi pamoja na wananchi na kuitisha mikutano ya hadhara. Mwitikio ulikuwa mzuri sana. Maanake hata zoezi lilipoanza sisi tayari kwa sababu tulishapata maelekezo, tulisha zile ile mitaa na kutaja majina mitaa, zoezi hiyo tulishalikamilisha na ofisi yangu ya mtaa na ukata na ile mapendekezo yetu tukapeleka kwa mkurugenzi wa jiji. Basi ilikuwa rahisi tu alipokuja wale wataalamu sasa, tukawa tuwapitisha kwenye barabara zile ambazo tulikuwa tumezipendekeza zenye majina. Baada ya zoezi hilo kukamilika sasa, baadaye wataalamu wengine wakaja kwa ajili sasa ya kuweka namba kwenye ukuta, na zoezi lilifanyika kama kwa muda wa siku 4-5, baadaye wakawa wameondoka. Hata hivyo sasa hivi kuna zoezi ambalo linaendelea, ni zoezi la uhakiki. Tuendelea na zoezi la uhakiki Kama wale ambao labda walikutwa hawapo majumbani wakati mazoezi yanapiga zoezi la kwanza na la pili linapita, basi tunachukua taarifa zake, tunakwenda nyumbani kwao. Basi na baadhi ya wananchi wanafikiria labda hizi namba labda za rangi hizi zinazowekwa kwenye ukuta, akipiga ripu sasa, ukitaka kujenga sasa ile namba itafutika. Kwa hiyo ndio maana serikali nafikiri inatoa ufafanuzi kwa mtu mwenye uwezo, mtu mwenye nafasi anaweza katengeneza kibao kizuri ile rangi ifanane na kile ile rangi ambayo imewekwa kwenye ukuta. Kwa hiyo mazoezi kwa ujumla limeenda vizuri, kama at least kwa mtaa wangu, mtaa wa Chang'ombe Juu, tumefikia zaidi ya 90%. Kwa hiyo tumefanya vizuri na bado tunapokea maelekezo mengine kutoka serikalini. Mimi serikali naishukuru sana. Hata hivi nimeona kama zoezi hili limechelewa. Zoezi hili hasa kwa Chang'ombe, maana nimeona kata jirani ya Chamwino wenyewe walishaanza siku nyingi. Kwa hiyo nimeona kama wamechelewa, kwa sababu na sisi ingekuwa mradi labda umeanza siku nyingi, na sisi tulikuwa tumeshapiga hatua. Lakini hata hivyo si haba, Mwenyezi Mungu atatusaidia hapo tutakapofikia. Nafikiri mambo yatakuwa mazuri hapo baadaye.
Kiukweli huwa inasaidia, ina maana hata mizigo nikiagiza kutoka mjini, nikitaja tu njia panda ya Takwa namba 21 nyumba, ina maana inanifikia kwa urahisi. Ukweli kazi mwanzo ilikuwa ngumu kwa sababu ulikuwa mpaka ufunge hapa uende mjini ukafunge mali alafu ndo uje hapo ufungue ndo ufanye kazi. Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo nashukuru imenirahisishia kazi. Kwamba unaweza ukaagiza huko hapa hapa, unapiga simu bana mzigo uje, unakuja unaupokea vizuri. Anwani ya makazi imenirahisishia, na pia sasa hivi ina maana hata ukiposti huwa mtu anakuona kwamba uko eneo gani, upo Chang'ombe, nyumba namba ngapi, kidogo unaweza ukamwelewesha akakuelewa. Umeona, ila tofauti na mwanzo ulikuwa huwezi mtu kumwelewesha kwa sababu anaweza akakuta namba mtandaoni akaiposti, bana fundi uko wapi? Niko Chang'ombe. Sehemu gani? Unamwambia bana niko sehemu fulani namba 21. Msikiti wa Takwa, njia panda ya Mkuungu, msikiti wa Takwa, nyumba namba 21. Kwa hiyo atakuja moja kwa moja hadi ofisini. Haya bana, mimi naishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Aendelee kupiga kazi kwa sababu huduma huwa kaziboresha kwa unaipata kwa wakati.
Naam, tunatekeleza kama kawaida, sisi tunakupeleka site kuyaona mengi yanayofanyika katika maeneo tunayofikia. Dodoma sasa ni kwenda kuangalia anwani za makazi. Msingi hapa tunajenga. Ngoja tutoe la mchanga tusaidie mafundi ili kazi iendelee. Unaweza kushangaa kwa nini kutoa mchanga ndo mambo ya kazini, ndo mambo ya site hayo. Kwa nini kutoa mchanga kwenye msingi kunahusiana na anwani za makazi? Hapa tunashiriki na sisi kujenga ofisi ya serikali ya mtaa ya Chang'ombe Juu Dodoma. Tuje tufahamu, tumetazama kwa mara ya kwanza pale ofisi ya kwanza, wenyewe wanasema wamepanga, sasa wanatoka kwenye upangaji. Tukutane na mjumbe atuambie mambo yanakwendaje hapa. Tumeshatoa mchanga, tunaendelea kutoa mchanga. Mjumbe njoo, njoo tuambie hii ofisi mnatarajia kuimalizia lini ili mpate pa kujitegemea, mwache kulipa kodi ya pango. Hii ofisi mna mpango kuimalizia lini? Kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hamisi Juma Kindamba, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Chang'ombe Juu, kata ya Chang'ombe.
Bwana, pale tumeambiwa kwamba mmepanga.
Pale tumepanga zaidi ya miaka karibia mtaa uanze.
Mwaka gani huo?
Ni miaka mingi sana maana sisi huu mtaa wetu ni wa siku nyingi. Mimi nimeukuta kwa sababu mimi mwenyewe nina miaka zaidi ya 28 hapa.
Kwa hiyo upangaji kwa muda wote huo?
Kwa upanga tulipanga kwa muda wote huo. Nimekuta pale pale ofisi bado
Pale nyumba namba kwa ule mtaa ni 42. Hii ofisi ikikamilika nyumba tayari ina namba yake ama mnasubiri mpaka ikamilike?
Hii tayari ina namba yake.
Namba ngapi inakuwa?
Hii ni namba 27.
Kwa hiyo ikikamilika tu 27 tap. Ofisi ya mtaa.
Ofisi ya mtaa, mtaa wa Chang'ombe Juu.
Naam.
Hii barabara inayopita hapa inakwenda huku ni ya kawaida tu ama nayo itaainishwa kwenye mtaa?
Hiyo ni barabara ambayo imeshaainishwa kwenye mtaa ambayo inaitwa barabara ya ofisi ya serikali ya mtaa.
Inakwenda mpaka kwa upande gani huko?
Hapa inaenda inachepuka kwa sababu ni staili ya squatter. Inachepuka inaenda mpaka kule mwisho karibu na soko la Mavunde.
Okay.
Ambayo inaenda kuunga na barabara inaitwa Rwegasira.
Rwegasira. Okay. Haya sasa ndio tunatekeleza. Kwa hiyo ofisi hii ya mtaa ikikamilika itakuwa nyumba namba 27 mtaa wa Chang'ombe Juu. Wanataka kujiokoa kutoka kwenye upangaji na kulipa kodi ya pango, lakini anwani yake ya makazi itakuwa ni ofisi ya mtaa Chang'ombe Juu namba 27. Wenye kutafuta huduma za serikali ya mtaa hapa watafika hapa kuyapata yale wanayohitaji. Sururu zinapigwa, tumwache tu jamaa apige hizi sururu. Sisi tumesaidia kutoa mchanga, kazi inaendelea, tuko site na tunatekeleza. Mwenye kuzamia bwawani ima ni mjuzi wa kuogelea ama yu na egemeo la kuokolewa. Tunatekeleza inawafikia wakazi waishio mtaa wa Bwawani, kata ya Dodoma Makulu. Hodi huitikiwa na wenyeji. Tuyafahamu ya Bwawani sasa.
Kuhusu tathmini ya anwani ya makazi kwangu kwa mtaa wa Bwawani ni kama tunasema umekamilika kwa asilimia 80, asilimia 20 bado. Bado kivipi? Bado kwa maana ya kwamba hivi vibao unavyoona hapa, hiki kibao unachokiona hiki hapa nyuma yangu ni kibao ambacho tangu kiliwekwa tangu 2017 kama sikosei. Hiki hapa. Lakini kwa zoezi hili, kwa awamu hii ambayo imekuja juzi tu, kama wiki moja imepita tangu zoezi lianze kutangazwa, ndio wamekuja kusimika nguzo, na mtakwenda kuziona hizo baadhi ya nguzo. Lakini sio kusimika tu, zingine zimetelekezwa. Kuna baadhi ya nguzo zimeshushwa na shimo limewekwa, nguzo ikawekwa tu kwenye shimo, haijafukiwa, mtakwenda kuiona. Lakini kuna baadhi ya sehemu nguzo zimeibwa, kwa maana ya kwamba wako vijana ambao si waaminifu au watu waaminifu, baada ya kuona hiyo nguzo imekaa, huenda walidhani kwamba ni nguzo ambaye haina kazi kwa matumizi maalum, wasijue kwamba ni kazi maalum. Kwa hiyo shimo halikuwepo, mtaenda kuiona hiyo sehemu. Shimo halijachimbwa, nguzo ikashushwa, lakini imekaa imeibwa. Juzi kati nimekwenda kufanya utafiti juu ya hao watu ambao wanakaa maeneo hayo, kuona huenda walihifadhi hiyo nguzo, lakini wamesema tulijua wewe mwenyekiti umeenda kuhifadhi kwako. Vibao mpaka leo havijawekwa, havijawekwa na hatujielewi wataweka lini, na siku zinazidi kuyoyoma. Mwezi wa 8 ni kesho kutwa tunaanza zoezi la sensa. Sasa unaweza ukaona hilo zoezi namna gani linavyoenda na jinsi watu wanavyojaribu kulikwamisha ile zoezi lisiweze kufanikiwa. Kwa hiyo mpaka sasa kama mwenyekiti wa mtaa sina taarifa yoyote kwamba vibao vitakuja lini na ikoje, hakuna. Hilo la kwanza. Lakini la pili, walipokuja kuweka nguzo hawakuja kwangu kwenye serikali ya mtaa. Yaani walikuja tu kama wavamizi. Tulifika mahali tulipishana kidogo lugha na mtumishi mmoja alisaini pale. Amini hata kusaini alikataa. Nilimuita ofisini ili nitambue yuko kwenye mtaa wangu, anafanya kazi ya serikali, mimi nina ofisi na nina kitabu cha wageni. Nikamuomba asaini, aligoma kusaini. Kwa kweli sina taarifa yoyote, kwa maana ya kwamba sijashirikishwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na shauri yafanyike mambo mawili kwa wakati mmoja. Mpaka sasa bado vibao havijawekwa baadhi ya nyumba, mtakwenda kuziona zimeandikwa tu kwa chokaa, kwa chaki, lakini nyingine zimeandikwa kwa mkaa, zingine zimefutika ile namba. Kwa hiyo hata mwingine hajui namba yake ni ngapi. Sasa sijajua hao walikuwa wakiweka hivyo kama watakumbuka ile namba iliyofutika, sijajua. Kwa hiyo naomba wanapoweka vile vibao, amini zile namba kwa vile vibao waweke pamoja na nini, zoezi lote liende pamoja.
Kuna zoezi ile wameenda, lakini likafika mahali nyumba zangu kama nyumba 5 hivi hazikufanyika. Bahati nzuri nimeenda kwa mwenyekiti wa mtaa kuelezana, akachukua namba. Lile zoezi limekuwa la muda mrefu. Wale wamesema tutakuja, tutakuja.
Kwa hiyo kuna baadhi ya nyumba mpaka leo anwani na makazi hazijapewa. Asilimia kama kwenye shina langu ni nyumba kama 5 hivi.
Hapa bwawani ni wazi pana ruba, yahitaji kuogelea ndani yake kwa hadhari. Wategee sikio wakazi hawa na hutoachwa kushangazwa na yaliyopata kwenye zoezi hili.
Nasikitika kidogo, sisi, mimi ni mmoja wapo niliyetembea na wale vijana, lakini kwa kweli si posho yetu hatujapewa, na tuliambiwa itafikia kwa mtendaji wa kata alafu itatumwa kwa mtendaji wetu wa mtaa, lakini ile posho yetu kwa kweli hatujapata. Miezi nafikiri kama mitatu inaweza ikawa, kama sio miwili mitatu. Kwa hiyo kwa jiji letu na shangaa uzito huu unakuwepo. Kazi nyingi si mabalozi au wenye vitu wa mashina tunajitolea, kwa sababu sisi ndio tunaijua mitaa, tunaijua barabara hii mpaka hapa. Kwa hiyo sisi hata kwenye sensa, kwenye hili zoezi, sisi ndio tulikuwa msaada, na sisi tuna uwezo mkubwa wa kuzunguka nao, kwa sababu tumetembea hadi wachanjo, tumejitolea watu wa chanjo hawa kutembea nao kwa kipindi hiki walipokuwa wanatoa chanjo hizi za matone. Sisi tulijitolea msaada, lakini hizi za anwani za makazi tuliambiwa kuna posho yetu itakuja na sisi, lakini bado hatujaipata. Ukiuliza mtendaji vipi wa mtaa na kupasia kwa mtendaji wa kata, naye wa kata naye anaogopa, labda kwa sababu mkurugenzi ni bosi wao, anaogopa.
Mimi toka mwaka jana walivyokuwa naweka hivi vibati vya makazi, anwani za makazi, waliweka sehemu zote. Mimi hapa kwangu walikuja kuweka namba 30 kipindi hicho. Baada ya hapo wakaja kutoa hiyo namba hiyo. Waliweka namba ya mkaa, ya chaki, tuseme ya chaki. Baada ya hapo wakaja kutoa hiyo namba. Sikuona tena kilichoendelea, sababu hapa wenzangu wote wana vibati, namba zao zinaonekana, ila sisi hapa nyumba tatu hizi, mimi na hao wenzangu wawili hatuna namba mpaka leo. Tumeenda kuuliza kwa balozi, balozi akasema atalifuatilia hilo jambo. Akasema ngoja akamwambia mwenyekiti wa mtaa. Kaenda kumwambia mwenyekiti wa mtaa, naye akasema naye atalifuatilia. Baada ya hapo mpaka leo hatuna nani, hatujaona kinachoendelea, hawajaweka hivyo vibati na hatujui tatizo ni nini. Mimi nashauri serikali kwamba tufuatilie na sisi tupate hivyo vibao, kwa sababu huku mtaani kote kuna vibati, na kama vibati vitatokea itabidi na ushauri labda viende kwa mwenyekiti wa mtaa ili tuende tukachukulie pale, ili apewe hivyo vibati ambazo namba hazina hivyo vibati, ili tuende tukachukulie pale.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka ni miongoni mwa viongozi waliopewa rungu la utekelezaji wa zoezi hili. Anazungumza na Eshe Muhidin kuyapata kwa kina ya anwani za makazi Dodoma.
Naam, tunaendelea na kipindi cha Tunatekeleza baada ya kupita katika mitaa mbalimbali hapa jijini Dodoma. Sasa tunakuja kwa wenye mamlaka na wenye dhamana waliopewa dhamana ya kusimamia zoezi la anwani za makazi. Niko katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka, na yeye kama unavyoona tayari ana anwani za makazi, lakini tumekuta haya na yale kule katika maeneo ambapo mimi na Esero tumepita. Mkuu wa mkoa, naomba unisomee ili bango lako.
Hapa ni ofisi ya mkuu wa mkoa, mkoa wa Dodoma, barabara ya pili ya hospitali 41180 Dodoma.
Ndio anwani yako hiyo ya makazi.
Ndio
Tumeanza zoezi la kufuatilia zoezi la anwani za makazi kutoka Zanzibar tukaenda Dar es Salaam na sasa tuko makao makuu ya nchi Dodoma. Tumepita katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dodoma kuzungumza na wenye viti wa mitaa pamoja na wananchi kwa ujumla. Lakini kabla sijakwambia nini ambacho wamekizungumza, hebu tuambie kwa ujumla zoezi hili linaendeleaje katika mkoa wako, tukizingatia kwamba Waziri Mkuu wakati akisoma hotuba ya kuahirisha bunge tarehe 30 mwezi wa 6 alisema zoezi kwa nchi nzima limefikia asilimia 87.
Kwanza sisi kama mkoa tulitageti kufikia anwani za makazi 600,000, lakini baada ya kwenda kwenye uhalisia tukaenda kwenye anwani za makazi, tukafikia kwenye anwani za makazi 700,000 kama na 20,000. Na zoezi zima kwa ujumla ndani ya mkoa Kwa maana ya uwekaji wa vibao vile, uwekaji wa alama na kila kitu, tuko 94% ya zoezi zima. Kwa hiyo kwa 94% kwa maana ya mkoa mzima, papo mahala kama halmashauri ya Kondoa mji wako 100% kwa kila kitu pale Kondoa mji. Lakini baadhi ya maeneo yetu wako 89%, 93, 92. Kwa in totality, kwa ujumla wake kama mkoa tuko 94% ya zoezi kwenye uwekaji wa anwani za makazi. Yeah.
Unadhani hili zoezi limewashirikisha wananchi kwa kiasi gani? Kwa sababu kuna maeneo ambayo tumepita, kwa mfano Bwawani, watu walikuwa wanalalamika kwamba hawajashirikishwa ipasavyo.
Bahati nzuri mimi mwenyewe nimefanya mikutano. Nimefanya mikutano kwanza ya hadhara, tumefanya hapa hapa Dodoma jiji. Nimeenda kwenye mikutano ya hadhara mawilayani, lakini nimeonana wenye viti wa mitaa yote ya Dodoma jiji na viongozi wenzangu wakuu wa wilaya zetu, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge, wamekuwa ni sehemu ya uhamasishaji. Tumefanya uhamasishaji pia kupitia makundi ya viongozi wa dini na viongozi wa kisiasa. Tumekutana na makundi mengi. Utakumbuka huko nyuma tulifanya kikao na watu wa bodaboda na bajaji, anwani za makazi. Tumefanya kikao huko nyuma na watu wa machinga, anwani za makazi. Tumeenda kwenye makanisa, kwenye misikiti, anwani za makazi. Ile elimu tu yenyewe ya sisi wenyewe kwa ndani, ndani ya jiji, ndani ya mkoa tumeifanya kubwa sana. Achilia mbali hii elimu ambayo imetoka kwenye ngazi ya taifa kwamba ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais alizungumza. Maana yake kwamba ilikuwa ni message ya kitaifa. Mheshimiwa Makamu wa Rais amelizungumza, Mheshimiwa Waziri Mkuu amelizungumza, viongozi katika wizara wamezungumza, ndani ya bunge limezungumzwa, katibu mkuu wa chama chetu Comrade Chongoro amelizungumza. Kwa hiyo ushirikishwaji umekuwa ni mkubwa. Ushirikishwaji umekuwa ni mkubwa, na mimi mwenyewe kama kiongozi wa mkoa nimeenda kwenye maeneo strategic kuhakikisha kwamba ujumbe unafika.
Umezungumzia 90%, 100% niseme ya zoezi hili katika mji wa Kondoa. Tuje hapa jiji ambapo mambo yote ndio yalipo hapa, tuko asilimia ngapi?
Jiji tuko 93% kwa maana ya jiji. Na ni kwa nini? Kwa sababu tulikuja kuona utofauti wa Dodoma jiji na maeneo mengine mengi. Kwanza kiwango cha ujenzi Dodoma jiji kimekuwa ni kikubwa sana. Maeneo mengi sana yamefunguka. Watu wanaohamia Dodoma na kufanya shughuli za ujenzi, viwanja, utambuzi ni mkubwa sana. Kwa hiyo kila ambacho tulitarajia mwanzo na kila ambacho tulikuja kuona kwenye uhalisia, tulikutana na hii changamoto, ikabidi sasa nguvu kubwa sana ijielekeze kwenye kuhakikisha kwamba kila eneo la Dodoma jiji tunalikava. Na mpaka sasa kwa kweli timu ya Dodoma jiji, mkuu wa wilaya, mkurugenzi na timu yake yote wako field, wako site, wamefanya kazi kubwa, na ndio maana wamefikia kwenye percentage hizo nzuri. Na kama unavyosema, mambo yote ni hapa makao makuu, kwa maana ya hapa Dodoma jiji. Na bahati nzuri ninyi hapa ni wakazi, mtakuwa mmeona tulikotoka na tuliko sasa, kwa maana ya maeneo ambayo mnaona huko, utambuzi wa mitaa, barabara, alama za uwekaji, namba zile. Kwa hiyo kiwango cha ufanyaji zoezi kwa uzuri kabisa kwa Dodoma jiji kimeenda zaidi ya 90%, tuko kwenye 93%. Na tunategemea kwamba kwa muda unavyoenda tutakamilisha kwa 100%.
Kuna baadhi ya maeneo ambayo tumepita tumekuta changamoto ya watu kuwekewa namba za nyumba halafu zikaja zikatolewa, lakini wasipate namba nyingine, na kumekuwa kuna mchanganyiko kwamba mtaa mmoja unakuwa na namba mbili. Hili likoje, mkuu wa mkoa?
Ndio maana kulikuwa na awamu. Kuna awamu ya kutambua, kuna awamu ya kuweka namba, kuna awamu ya kuhakiki, ili uweze kuhakikisha kwamba sasa unaingiza kwenye mfumo na kusema sasa tuko asilimia kadhaa, manake mmetambua, mmeweka, mmejiridhisha. Kwenye kujiridhisha ndio unasema hapana, hii sio barabara ya pili, barabara ya tatu, hii si 41180 ni 41182, kwa maana kwamba tumeenda kwenye kuhakiki. Kwa hiyo kwa sababu zoezi lenyewe tulipokuja kulifanya, maana yake ni kwamba limefanyika, na tunapokuja kwenye kuhakiki ndio mnasahihisha makosa, kwamba nadhani hapa kuna kitu kimechanganywa, kwa sababu wanafanya binadamu pia, hao ambao wanafanya hii kazi mwisho wa siku ni binadamu. Kwa kwenye kusahihisha, maana mnasahihisha yale makosa, mnajiridhisha, sasa ndio mnasema Ingiza moja kwa moja kwenye mfumo, na sasa rasmi hiki kinakuwa ni hivi.
Kwenye baadhi ya maeneo ya nchi mikoa mingine niseme tumeshuhudia matatizo ya wananchi kulalamika, niseme changamoto ya majina ya mitaa. Hili likoje kwa Dodoma?
Sisi kwa Dodoma, kwanza tulitoa ile elimu, lakini baadaye mambo ya mitaa yalipozungumziwa na viongozi wa wizara, Mheshimiwa Waziri Mkuu alipozungumza na namna ya utambuzi, utaona maeneo mengi wametambua watu ambao hata wao wenyewe kwenye mtaa wasema yes, huyu ni mtu sahihi. Hatukuingiza kwenye mambo ya siasa, hatukupata changamoto ya watu kusema wanagombania kununua jina mtaa wake waitwe jina hilo. Kwa sisi kwetu haikuwa changamoto. Tumezingatia yale maelekezo yote kama ilivyopashwa, na wananchi wametupa ushirikiano mkubwa, na ndio maana sijui huko mlikopita kama kuna mahala mmekutana na mtaa wakasema kwa kweli mtaa huu sisi hatukukubaliana uitwe Mtaka Street, sisi tulitaka labda uitwe Eshe Street. Hatukupata changamoto hizo.
Tunaelekea kwenye sensa ya watu na makazi, na hili zoezi linahusianishwa moja kwa moja na sensa ya watu na makazi. Lakini wakati tunaelekea huko, wanasema hao ambao mmewapa hii kazi katika ngazi ya chini kabisa ya mitaa bado hawajalipwa fedha zao, kwa hiyo kama morali inakuwa inashuka hivi. Umepata hayo malalamiko?
Personally, binafsi mimi sijapata, na pengine kwa sababu ni jambo jipya, maana wenzetu wanasema information is power. Tutafanya kikao sisi na wakuu wa wilaya na tutawapa maelekezo kwamba wanapokuja kwenye kikao chetu, hebu wajiridhishe kama kuna manunguniko yoyote ya viongozi wa serikali za mitaa ambao walishirikisha kwenye zoezi hili pengine hawakulipwa. Kwa sababu sisi tulipokea zile hela ambazo tulipewa kama 1 billion, na katika moja ya maelekezo ya zile hela, katika vitu vyote ambavyo kweli tulifanya, ilikuwa ni pamoja na kuwezesha watu ambao watasaidia kwenye zoezi hili. Sasa ili niweze kulizungumzia kama jambo hilo ni kweli au si kweli, ni kile kikao ambacho sisi tutakifanya kikiwa na ajenda mahususi. Kila mkuu wa wilaya ajiridhishe kwenye ofisi yake kama kuna manunguniko ya watu ambao walifanya kazi hii na pengine kuna mahala ambako hawajaridhika na aina ya malipo waliofanyiwa, ili sisi kama mkoa na viongozi wenzangu wa wilaya tuweze kufanya uingiliaji ambao utatusaidia kuhakikisha kwamba watu wote mnakuwa kwenye ukurasa mmoja kuelekea kwenye zoezi la sensa. Niwahakikishie viongozi wa Dodoma wa serikali za mitaa wanaonitazama kwamba kama kuna aina yote ya manunguniko, nasema kama kuna aina yote ya manunguniko ya kutoridhika na malipo ambao walifanyiwa ambao ilikuwa ni ya haki pengine kwenye ule mwongozo, mimi kama kiongozi wa mkoa na wenzangu tutalimaliza hilo jambo, lakini mimi binafsi sijalipata kwenye ofisi yangu.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma, wewe ndio umepewa bahati ya kuongoza mkoa ambao ndio makao makuu ya nchi. Hebu zungumza na wananchi wako ukiwaelezea kwa muktasari tu umuhimu wa sensa, lakini pia umuhimu wa anwani za makazi.
Cha kwanza, anwani za makazi kwa eneo kama la makao makuu, eneo kama la jiji ni kitu cha muhimu sana. Leo utambulisho wa ofisi ya mkuu wa mkoa kwa watu wengi wa Dodoma, utaambia naomba mje kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa lilipokuwa jengo la TAMISEMI zamani, barabara ya kwenda hospitali. Hayo maelezo yote hayako kwenye mfumo. Yaani ukiyaingiza ni maelezo marefu sana ambayo mfumo hawezi kuyatambua. Sasa inabidi utambulisho mkubwa uambie, jamani, njooni kwenye jengo mtaona Mkapa House. Sasa kuna mwananchi atakuja hapa anatembea, anaangalia, haoni Mkapa House iko wapi. Sasa itategemeana Mkapa House ataiona kwa kutokea engo upande upi. Lakini leo maelezo haya yaliyopo hapa, hata kama akishuka kwenye stendi yetu kule Nane Nane, akishuka airport, kama anakuja na treni akashuka kwenye kituo cha treni, maana yake ni maelezo ambayo akiingiza kwenye mfumo yanamuongoza. Kwa mtu ambaye leo anatumia simu janja, anaweza akafika ofisini kwetu bila kumuuliza mtu, kutokea tu pale alipo, kwa sababu akiingiza tu taarifa hizi maana yake ni kwamba inamuongoza. Lakini utambulisho ambao ni rasmi, utakuja utafika kwenye Kipreft, utaona ofisi ya mkuu wa mkoa, mkoa wa Dodoma, barabara ya pili ya hospitali, na itakwenda kuelekeza kwa barabara ya pili ya hospitali ni hapa. Maana yake ni kwamba ni rahisi. Lakini eneo la pili, leo hata watu wakipata matukio, kuna moto umetokea Kisasa. Kisasa ni kubwa, Mtaa gani? Sasa tunatoka kwenye utambuzi ule wa zamani, nyuma ya kanisa, nyuma ya msikiti, karibu na shule, karibu na genge, mbuyu mkubwa, mti mdogo, kamwembe kadogo.
Kwenye mbuyu.
Sasa ni usiku mpaka nije niyafahamu hayo maelezo saa ngapi. Lakini leo najua tu kwamba ninaweza nikaenda Kisasa, mtaa fulani, nyumba namba fulani. Ziko namna nyingi za mimi kufika lile eneo, hata kama ni usiku wa manane, hakuna bodaboda barabarani wa kunielekeza. Mtu anayetumia simu janja akiingiza tu zile taarifa inakuongoza kwenye Google Map. Lakini na namna nyingine nyingi ya kuweza kutambua. Lakini eneo la tatu kwenye anwani za makazi ni leo katika maisha yetu haya ya biashara na uchumi. Mimi nauza nyanya sokoni, mimi nina bucha, lakini mimi ni mwananchi nakaa Ilazo kwa mfano. Na ndio maana leo tunawaambia hata bodaboda tutoke kwenye ubodaboda wa zamani tuje kwenye ubodaboda wa kisasa ambao unaona leo kuna application kwenye Uber, kuna Bolt, lakini leo tuna bodaboda application, bodaboda app na access bucha. Naona variety, nataka kilo 2 za nyama, mbavu, nundu, utumbo, mchanganyiko. Na access mtu wa nyanya, nataka nyanya zilizoiva za kutumia leo au nyanya za kutumia baada ya siku 3. Na access nafanya application ya boda. Boda anakuja hapa, anakuja mtaa wa Uzunguni, Kilimani, nyumba namba 6, barabara ya Sheikh Amri Abeid Karume. Kwa anakuja mpaka nyumba namba 6 moja kwa moja. Manake sijatoka kwenda buchani, sijatoka kwenda sokoni, sijatafuta bodaboda, na wala bodaboda hajatafuta mwanafunzi barabarani kumuuliza hivi Kilimani, Uzunguni, barabara namba fulani, mtaa fulani ni upi. Kwa ina maana kwamba anwani za makazi zampa mtu nafasi ya kuweza kutambulika na kufikika kwa urahisi. Ukija kwenye sensa, sensa inakupa nafasi ya kujuana tuko wangapi, ili jamii, ili serikali iseme tunataka tupeleke kituo cha afya, tunataka tupeleke zahanati. Jamani, hiki kijiji ni kikubwa sana, kina watoto 3,000. Sasa kimezidi kuwa na shule moja, hebu tuongeze madarasa tuwe na shule ya pili. Lazima mjue idadi, lazima mjue. Ili uweze kupanga shughuli za maendeleo ni lazima wananchi wajulikane wako wangapi. Sensa imefika baada ya miaka 10. Mimi nilikuwepo 2012 nikiwa mkuu wa wilaya Mvomero, wakati tunafanya zoezi la sensa. Wakati tunafanya zoezi la sensa 2012, Ilazo haikuwa hivyo leo kwa Dodoma. Idadi ya watu walioko Ilazo haikuwa leo ilivyo. Hakuna mtu angefikiria kuwa na shule eneo la Ilazo kisasa. Lakini miaka 10 baada utaona leo Ilazo kuna uhitaji wa shule ya msingi, uhitaji wa shule ya sekondari, uhitaji wa kituo cha afya. Kwa hiyo niwahamasishe wananchi wa mkoa wa Dodoma. Moja, kila mmoja ahakikishe kwamba anao utambulisho. Ni fahari kusema mimi nakaa Nzuguni, mtaa wa Ali Hassan Mwinyi pale Nzuguni, nyumba namba 9. Huko nyuma kulikuwa na maneno Eshe Mwidini, town Kisomo, kila nyumba ina namba. Haya ni mambo ya zamani, kwa maana kwamba ilikuwa ni concept kwamba unakaa mtaa gani? Ukifika Dar es Salaam mimi nakaa Buguruni, nyumba namba 9, au nakaa Musoma mjini, mtaa wa Miabeti, nyumba namba 11. Haya ilikuwa ni mambo ya mjini. Sasa leo kijijini umeme upo kama mjini, maji yapo kama mjini, barabara ipo. Kuna vijiji saizi huko vina barabara nzuri tu kama mjini, vijiji vimechangamka. Sasa yale mambo ya mjini tunapeleka kijijini. Sasa uone hiyo fahari kwamba nakaa nyumba ambayo ina utambulizi. Papo mahala kwa sababu ya budget, si tumeandika ukutani. Tumeandika pale ukutani nyumba namba 9. Tukaweka rangi ya njano, tukaandika maandishi meusi. Lakini kile kibao kutengeneza shilingi 700.
700.
Ndio, kitengeneza kile kibao shilingi 700. Sasa mwananchi unaona nyumba yako. Ndio mengine wanasema kwamba ni ushirikiano, mashirikiano yale. Nasema jamani, Kumbe hapa kwangu namba 9, naenda kwa fundi, tengeneza kakibao kangu kazuri, piga rangi ya njano, ananiwekea vizuri namba 9, napachika.
Hakuna maeneo au niseme mjasiriamali ambaye mmempa hiyo kazi ili vibao vifanane, manake navyo vikifanana kuna usafi fulani.
Tumeweka mfanano, hatukutaka pia kumpa mkandarasi. Hoja tu ni kwamba kibao kina rangi ya njano na maandishi meusi na kibao kina saizi yake. Hatutarajii kuwa na mwananchi ambaye atakuwa na kibao akaweka rangi ya uzurungi na maandishi ya damu ya mzee. Lakini kibao ni cha njano na tumepata wananchi, kuna maeneo huko Mpwapwa wananchi wenyewe wamejitolea. Kama nilivyosema kwamba mtu ana nyumba yake, anakuja unamwekea kwenye udongo hapa kwenye ukuta, unapaka hapa rangi ya njano, unaandika 41180. Lakini baadaye hiki kibao kwani ni shilingi ngapi? Kwa hiyo unasema nilichotaka ni kutambuliwa kwamba hapa nyumbani kwangu ni shilingi ni namba ngapi. Anaenda kwa fundi, anamtengenezea ka kibao kake kazuri, kanapakwa njano, kanaweka maandishi vizuri, namba 9. Anakipachika pale vizuri. Lakini lingine eshe, tumetumia gharama kubwa kutengeneza hii miundombinu. Tumetumia gharama kubwa sana, kubwa sana. Na sisi Watanzania tuna changamoto kubwa sana kutoheshimu miundombinu. Watanzania tulio wengi. Utaweka hapo alama za barabarani, kivuko cha waenda kwa miguu. Anakuja mtu na akili zake za kijinga, anasema hiki ni chuma chakavu, anaenda kuuza. Kwa alama nyingi za TANROADS barabara kuu zimeondolewa na wananchi. Utakutana na wananchi, utaambia hapa tunapisha bomba. Akishajua ni bomba la chuma, kesho anaingia kwenye tamaa ya kufukua. Utaona watu waenda kwenye miundombinu ya reli wanafungua. Sasa tumetumia gharama kubwa. Tumetumia nguzo hizo unazoziona. Tumetumia vibao, haya masikio yanayoonyesha mitaa. Tunaambia wananchi miundombinu hii itunzwe. Miundombinu hii itunzwe. Sasa kwenye kutunza tunajua binadamu bila adhabu pia habadiliki. Halmashauri zote za mkoa wa Dodoma tumesema watengeneze sheria ndogo ya kulinda miundombinu ya anwani za watu na makazi, kwamba hivi mwananchi akipatikana ameng'oa nguzo inayoonyesha utambuzi wa jina la mtaa afanyweje? Ila adhabu inawekwa sheria ndogo. Kwa hiyo tunataka miundombinu yote ya anwani za watu na makazi mkoa wa Dodoma ilinde kwa sheria ndogo za halmashauri, na adhabu yake iwe ni kali kali kabisa, kali kabisa, ili watu waweze kuwa na adabu ya kutunza, kujifunza kutunza miundombinu.
Mathalan, kwa mfano.
Adhabu ni pamoja na faini ya pesa. Yaani adhabu itakaotafsiri kwamba kweli umeiba kuku ila umelipa sio mbuzi, unalipa ng'ombe. Ni kweli nguzo ile ni shilingi 10,000 kuipata, paka rangi, weka kila kitu, pengine shilingi 15,000, lakini utalipa shilingi 100,000. Natoa mfano. Kwa ni adhabu ambayo itakuwa ni somo ili watu wajifunze kutunza miundombinu. Unaweka taa barabarani, anakuja mjinga mwingine anaanza kuhangaika kufungua, akauze nguzo ya taa za barabarani kwenda kuuza chuma chakavu. Kwa tunasema baada ya kutoa matamko sisi kama viongozi wa mkoa, jamani, miundombinu itunzwe, miundombinu ilindwe. Halmashauri zote kwenye sheria ndogo za halmashauri tumewaelekeza waingize kipengele cha kisheria cha kutunza miundombinu yote ya anwani za watu na makazi, kama ambavyo tuna sheria za uchafu, kama ambavyo tuna sheria za mazingira, kwamba hivi ukienda pale ukang'oa miti tuliyopanda kutoka barabara ya Europe tunakufanyaje? Kama ambavyo tuna sheria ya mifugo katikati ya mji, katikati ya jiji, kwamba sisi tumeshasema kama una ng'ombe fugia nyumbani. Hivi ng'ombe akitokea akaenda kula miti tunakufanyaje? Adhabu yake ni kuanzia shilingi 300,000 mpaka 500,000. Kwa hiyo sheria nyingine ndogo ni kuingiza anwani za watu na makazi, kuziprotect, kuzilinda kwa mujibu wa sheria. Na Dodoma Jiji tumeomba ofisi ya mwanasheria mkuu watupe ufafanuzi wa kuanzisha mahakama ya jiji, ili pia ukipatikana umeharibu miundombinu ya anwani za watu na makazi, sio kesi ya kusubiria miezi 4. Unabebwa unapelekwa asubuhi, mahakama ya jiji inaamua on the spot kwa wakati huo huo.
Kama ni adhabu, ni adhabu na kifungo, lakini tunataka tutoe adhabu kali ili binadamu aweze kujifunza, kwa sababu binadamu hajifunzi maneno tu hivi, hajifunzi mpaka kwa adhabu.
Ni maneno ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, mkuu wa makao makuu ya nchi Anthony Mtaka, akisema wao wanasema kila siku Dodoma ni kivingine, wanaweka sheria sasa ndogo ili ukikutwa unaharibu miundombinu ya serikali ambayo pia na wewe inakuhusu unapata adhabu inayokustahili. Ni kipindi cha Tunatekeleza katika anwani za makazi, makao makuu ya nchi, tukichukulia Dodoma jiji kama mfano wa wilaya na halmashauri zote zilizo hapa.
Kata 41 na mitaa 222 ya halmashauri ya jiji la Dodoma, kule Iwelewele, Kinyali, Sechelela, Makulu, Swaswa, Ng'ong'ona, Chinyoyo, Kisabuje, Zuzu, Chigongwe, Chibefu, nyumbani kwao Ikulu ya Chamwino, Chuo Kikuu Dodoma, hospitali tajika ya Benjamin Mkapa, hospitali ya Uhuru na kata zote 209 za mkoa, mitaa 258 na zaidi ya vitongoji 3200 pasi na shaka vitaainishwa vyema na kuupa pambo la pekee mji huu adhimu na muhimu kwa maendeleo ya nchi.